Na waume za watu. Maana wako mabinti utasikia mimi am single but I'm happy. We acha uongo. Hiyo furaha unaitoa wapi? Haya ndio maneno ya mkosaji. Sasa kama uko single na uko happy, kwa nini unaparamia waume za watu? Kwa nini usikae single kama sister wa Catholic? Yaani uko single, nyumba yako analipa renti mume wa mtu. Uko single, watoto wako anasomesha mume wa mtu. Uko single, biashara zikisumbua unamuomba mume wa mtu. Uko single wewe? Tukikupeleka laboratory hatutakukuta uko single, tutakukuta una polygamy. Yaani una wanaume wengi, hauna mwanaume mmoja. Muongo. Unawadanganya watu kwamba msingo, wakati wewe ni more than double. Ndio. Na kuna wengine mko hapa unasema kweli pastor, hata renti ya mwezi huu alinilipia baba fulani, hata renti ya nini alinilipia nani. Na wengine bahati mbaya hata hivi na ubiri, huyo mzee yuko hapa hivi na ubiri, unamtupia jicho kwa mbali kwamba mwezi ujao sio atalipa, sijui ndo Mgogo ameharibu. Yaani na yeye Pastor Kokonyo anawaleta wahubiri hawa wanatuharibia mambo. We Mgogo unaniharibia, utanilipia. Kama umekaa na kabinti kanacheka kinafiki, ujue ndio hako hako nakoongea nako ambako kamevamia baba wa watu. Na huyo baba yuko hapa, na tukimaliza ibada wataweka kikao kwamba kwa hiyo alichosema Mgogo, kwa hiyo ndio nianze kutafuta wengine au ndio. Unajua kazi ya injili ina moja tu, kazi yake ni moja. Yohana ameandika vizuri, anasema mwana wa Adamu alidhihirishwa ili azivunje na kuziharibu kazi za nani. Sasa kama wewe unaparamia waume za watu, ndio wanakulipia renti, wanakulipia watoto wako shule, wanakufanyia kila kitu, alafu huyo mama wa huyo baba unayemuibia, mama watu anateseka, hatolewi out, hanunuliwi nguo, hatunzwi.